Mpenzi mtazamaji Kismaty TV, kuna habari za kusikitisha kidogo zimeweza kutokea huko mkoani Tanga na zimethibitishwa na polisi mkoani huko, huku polisi huko wamemshikilia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 26 kwa ajili ya uchunguzi akituhumiwa kumchezea mtoto wake wa kambo mwenye umri wa miezi 11 tu kwa kumpenyezea vidole sehemu zake za siri. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema kwamba baba huyo wa kambo anaishi mitaa ya Mikocheni eneo la Amboni jijini Tanga, na kwamba tukio hilo liliweza kutokea Aprili 11 mwaka huu 2022. Nikimnukuu kamanda wa polisi alizungumza na kusema kwamba mtoto alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake. Yule baba kwa kuwa hiyo ndio michezo ameizoea, akampenyezea mtoto kidole sehemu zake za siri, na mama alikuja kutoa taarifa polisi. Kamanda Jongo amesema kwamba mama mzazi wa mtoto ameeleza kwamba alibaini kuwepo kwa vitendo visivyo vya kawaida kwa mtoto baada ya mtoto kuwa na tabia ya kulia na kutoa harufu mbaya sehemu zake za siri. Baada ya uchunguzi wa daktari ikathibitisha kwamba ni kweli sehemu za siri za mtoto huyo zipo wazi, hajaingiliwa kimwili, lakini sehemu zake za siri zipo wazi, na maana yule mtoto alikuwa akichezewa kwa muda mrefu. Nikimnukuu kamanda wa polisi akizungumza haya. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hebu msikilize kamanda huyu wa polisi akiweza kuelezea kuhusu tukio hili. Pia endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali. Hii ni Kismaty TV na huyu ni Cosmas John.
Baba alimchezea mtoto wa kambo wa miezi 11. Tukio lilikuwa mtoto yule alikuwa amebebwa mgongoni na mama yake. Yule baba kwa sababu ile michezo alikuwa ameizoea, akampitia yule mtoto kwa kumpenyezea kidole sehemu zake za siri. Kwa baada ya tukio lile, mama alikuja kutoa taarifa kituoni, na baada ya uchunguzi wa daktari ikathibitika ni kweli yule mtoto sehemu zake za siri ziko wazi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.